Si hiari yetu hii ya kujitia vidude hivi tukawa kama mawanga. Ni uchungu na hasira. Azam FC washatuzoea kwa kutufanyia jeuri, wantuzoea, walitufelisha kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika, na jana wanitufelisha kumpa mtani gepu, hata kama ni pointi moja, lakini mtani ana magoli mengi na mtani atumia kila hila ahakikishe yeye kanka kileleni. Mtani kuhonga pesa kwake jambo la kawaida, mtani kuzihonga timu kwake jambo simple. Mtani ana vigenge nane, hivi vyote vikantegemea pointi. Na nshauri mheshimiwa Mo, msimu ujao na yeye ahakikishe kila mechi sio kila mechi, nakosea, ahakikishe kila timu na yeye aikozaminiwe ili tuoneshane ubaya ubwela, lakini hatujakata tamaa. Mtani tarehe 8 kwa uwezo wa Mungu tutampiga kipigo cha mbwa koko. Vihesabu hivi vidude hivi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mtani ubaya ubwela kunshuka 15, basi wewe takuwa tunkupenda sana, kwa sababu tuna hasira, yani tuna hasira, tuna hasira ubaya ubwela, ubaya ubwela aswali makima Simba tembea kifua mbele, Tembea kifua mbele, kuna nafasi kabisa kwamba tunatoka dilo na Azam FC. Ni timu kubwa hiyo. Kila limesaidia Fountain Gate tuzitumie kwa Azam. Ubaya ubwela, hapa haturudi nyuma, kazi ipo na vitakatotaka ubaya ubwela ahenani tutawachaua watatafutana. Mi mashine naipenda Simba Sports Club ifungwe idiro ifanye ni Simba ni ubaya ubwela. Kila la heri wachezaji wetu wajipange na mchezo ujao na kujiandaa na mtani, tutachukua kombe hili kwa Mungu vyovyote vitakavyokuwa navyo.